Action.
Habari yako mpenzi mtazamaji wa Angel TV. Siku ya leo Sylvia Filmon nimefunga safari kutoka Tunduma, nimekuja Ihanda, nimefuata madini ambayo yako huku Ihanda. Unajua sometimes tunataka ladha tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali. Leo nimekuja Ihanda na niko na madini ya kitofauti kabisa ambayo hujawahi kuyasikia hapo nyuma nikiyazungumzia. MC Simple, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Kabisa. Okay, kwa faida ya mtazamaji waambie unaitwa nani na tuko kwenye kempi ya nani hapa?
Kabisa. Anaitwa M Simple na tupo kwenye kempu ya Simple Drama ambayo ya direct mambo mengi hiyo Simple Drama.
Okay, kama yapi hayo?
Hayo ni kama movie na direct pia, afu mambo ya music na direct.
Okay, M Simple, siku ya leo nimekuja hapa lakini kilichonileta haswa nimesikia tetesi kwamba kikundi chenu kinazinduliwa hivi karibuni. Unaweza kuambia watazamaji kinazinduliwa ni lini na kinaitwaje, kama utajali jina utuibie kabisa.
Da, ya kweli kweli kabisa. Umekuja hapa, kuna jambo fulani hivi tunalo tarehe 1 mwezi wa 5 2026 ambayo sasa itakuwa ni happy birthday ya M Simple, na katika happy birthday hiyo hapo kuna vitu vingi ambavyo vimeongozana nayo show, ambayo sasa kutakuwepo na wasanii wengi wengi, kutakuwepo na watu wa kuibua sasa vipaji ambavyo sasa sisi tunavyovihitaji vipaji hivyo Simple Drama.
Okay, M Simple, nadhani katika tasnia ya sanaa, najua sanaa umeanza kitambo kidogo, lakini uliona nini ambacho kinafeli kwenye au kinaacha gap kwenye sanaa hadi ukaamua utengeneze kundi, muwe kama kundi?
Mimi nilichoona kwanza, nimeona wasanii mbalimbali kutoka huko, kila mtu lazima aanze nyumbani kwao, nyumbani kwao kwanza.
Okay.
Mimi niliona huku Songwe kuna vipaji vingi sana, alafu dakika za mwisho inakuwa ule uwezo wa kwamba sasa huyu mtu atakuonyesha vipi kipaji chake ndio ikawa hamna. Sasa mimi niliona kama ni maono ya mbele, naamini hapa pia Songwe kuna vipaji vingi vingi ambavyo sasa hii Simple Drama itakuwa inaibua hivi vipaji na kuweka katika malengo ambayo tutakuwa tunafikia wasanii na watu wengine pia.
Kwa hiyo Simple Drama unataka kuniambia iko tu ni kwa lengo la kukuza vipaji, ndo lengo haswa la Simple Drama?
Ni lengo lake ndio hivyo, kukuza vipaji pia, hata sisi pia Simple Drama tunakuwa na malengo yetu pia, ila sasa malengo makubwa kabisa ni kuhakikisha sanaa ya Songwe na Tanzania pia inakuwa inafika level za juu zaidi na zaidi.
Mpaka sasa hivi Simple Drama ina wasanii wangapi?
Mpaka sasa hivi Simple Drama ina wasanii wawili.
Wasanii wawili, okay. Wanatumia akaunti zao binafsi au inatumika, yani jina linatumika ni la Simple Drama?
Hilo linatumika ni Simple Drama, ila kila mtu pia ana majina yake tofauti tofauti, lakini hilo ni jina la kiofisi au la kikazi zaidi.
Okay. Nadhani Simple Drama sio tu kundi, itakuwa ni kama lebo. Na kwa Tanzania imekuwa ni tetesi kubwa na skendo kubwa kwamba lebo nyingi huwa zinawapa wasanii asilimia chache katika mapato, yaani kwamba lebo wanasema sisi tuna asilimia 70 lakini msanii ana asilimia 30.
Basi.
Itakuwaje hiyo kwa M Simple?
Hii hapa kwanza tunakaa tunaangalia kila kitu waga kinaenda kwa mikataba. Tuna mikataba yetu. Mtu akishalizia kwamba hapa huu mkataba nauweza, tunaweza tukafanya naye kazi, tunafanya kazi kwa sababu kila mtu inatakiwa mtu uwe na makubaliano naye ndipo uanze kufanya kazi. Kwa hiyo akilizia yeye kama yeye kufanya kazi, tutafanya kazi. Akiona kama ni fedha kubwa, tutafanya kazi. Kama akiona fedha ndogo pia anaweza kaangalia sehemu nyingine ambayo yeye kama yeye anayohisi inaweza kumtosheleza vizuri binafsi matumizi yake.
Simple Drama iko kwa ajili ya wasanii wa Songwe tu,
Hapana, Simple Drama ni wasanii wa aina yoyote. Yaani sio mikoa mingine hata nje ya nchi ni Simple Drama.
hata mikoa mingine?
So Songwe tu.
Okay. M Simple, kwa sasa wasanii wengi wanategemea sana migongo ya directors na producer. Kwa M Simple kuna producer ambaye yuko special kwa ajili ya kundi tu au director ambaye yuko special kwa ajili ya kundi tu?
Sisi tuna director ambayo yupo kwa ajili ya kundi tu, ila hata producer pia yupo, lakini bado hatujakaa naye sawa vizuri, maana Simple Drama ndio kwanza Imeanza anza, ndio inaanza anza. Kwa hiyo bado tupo naye katika mkataba ili tukamilishe mambo yetu.
Okay. Ni nani huko nyuma ya Simple Drama?
Simple Drama ni sisi wenyewe tu tunajipigania sisi kama sisi.
Kwamba hakuna meneja au sponsor fulani anatoa mahela huko ndo mnafanya mambo makubwa, mnafanya kazi gani?
Hapana. Sisi kazi ni wapambanaji wadogo wadogo hapa na pale.
Mnaendesha lebo nzima. Hakuna.
Ndio hivyo tu, shilingi ndogo ndogo hizi dadangu.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, niko na MC Simple. Anaongea mambo mengi ambayo kidogo leo tumeamua tu base kwenye Simple Drama kwa sababu ni kundi ambalo linakuwa upcoming, na yani nikikwambia yale makundi ambayo yanaenda hit Songwe na kundi lao liko kwenye hits lakini bado halijazinduliwa. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kucomment na kushare to channel at Angel TV Online. Pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na Twitter at Angel TV Online. MC Simple, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, kwa jamii za Afrika nyingi zinachukuliwa kwamba vijana wakiingia kwenye sanaa au kwenye mambo ya sanaa kwamba mimi naimba au mimi nacheza movie, mara nyingi hao vijana wanakuwa ni wavivu kwenye kazi. Yaani kijana anakuwa anategemea tu mimi naimba, hana kazi nyingine, hana sehemu nyingine ya kuingiza kipato, sasa mimi naimba. Hilo mmejiandaje wenyewe kama Simple Drama ili kuwaepusha vijana kwenye changamoto kama hizo?
Sisi kama hivyo hapo, kwanza hii Simple Drama ina mipango yake kwanza. Kuna ratiba zake kwamba mida fulani na siku fulani na saa fulani tutakuwa na kazi fulani na kila kitu kitaenda hivi na hivi na hivi. Sasa kwa anayetegemea yani mziki tu kama mziki umlipe, pia inategemeana, ila sasa yeye anakuwa amejiandaa vipi huyo hapo, huyo ambaye anataka labda asifanye kazi, aishi tu ambavyo mziki unavyotaka. Mziki wenyewe unataka pesa na pesa yenyewe ni gharama kuipata. Inatakiwa mtu ujitambue hasa unachokifanya.
Okay, tukitoka kwenye hayo mambo ya kazi ambazo wanazifanya na vitu kama hivyo, nyie kama Simple Drama mmejipangaje kuinua vijana? Unajua vijana ni kundi ambalo linapotelea yani kwenye vichochoro kulingana na naniliu na mikumbo. Nyie mmejipangaje kuwashawishi vijana wafanye kazi na waje upande wenu wawe sawa na nyie mnavyotaka?
Sasa hapo inafuatana sasa na au vijana wapo upande gani. Kuna wengine hapa hapa ni wakulima, ni wa nini, wengine ndio kama hivyo wasanii. Kwa hiyo wanajua kabisa Simple Drama sasa hivi kuna kitu ambacho anakifanya, na ndio maana tukasema hivi tutaandaa hiyo nani tarehe 5, tarehe 1 mwezi wa 5 2026 ndio kutakuwepo na nini na huo uzinduzi wa ili kundi letu au hii kampuni yetu, ili sasa hao vijana waje wajionee na sisi pia Simple Drama tuangalie vipaji vyao wakoje wakoje, kama tunaweza tukamchukua tunamchukua. Maana
Kwa sasa kwa awamu hii hapa serikali imebezi sana kwenye kundi la vijana katika kutoa mikopo na sapoti mbalimbali kama hivyo. Kama sasa tunasikia kuna mikopo kwa ajili ya vijana ambao wanafanya maudhui ya mitandaoni. Nyie Simple Drama, nyie kama nyie mmeichukuliaje hii fursa na mnawashauri nini vijana wenzenu kuingia katika hii fursa au kuto kuingia kwa hoja gani?
Hapo moja kwa moja kwa niaba ya wote wa Simple Drama, sisi kama sisi tunawashauri tu au vijana wengine wengine wanaweza tu wakaunda vikundi vyao cha hapa na pale, ili sasa ili tu kiwe kimekizi mahitaji ya au serikalini, na wakawaona wenye viti vyao huko polini, huko mitaani kuna wenye viti, mabalozi, kila kitu. Kwa hiyo wakiwaona hao hapo wanaweza akawapa mwongozo mzuri kwamba mikopo inaendeje endeje na hivi na hivi. Hata sisi wenyewe Simple Drama tutakapokuwa tunapita tunafanya mambo yetu, lazima tutakuwa tunatangaza na mambo ambayo yatakuwa yanaendana na serikali pia. Kama hivi kuna mikopo kuwashawishi vijana hivi na hivi kama hivi.
Okay, kama una lolote la kuambia mashabiki zako na pia mnapatikanaje katika mitandao ya kijamii?
Okay. Mashabiki zangu kwanza niwaambie asanteni sana na msichoke kuangalia Simple Drama au kutufuatilia popote pale Simple Drama. Ukitaka utupate YouTube unaandika Simple Drama na.
Ukitaka kupata mitandao ya kijamii mingine kama Facebook unaweza kuandika Michael Simon Sichinga au ukaacha Simon ukaandika tu Michael Sichinga, pale unakuta mambo yote ya Simple Drama pale.
Okay. Tukiwa tunaelekea mwishoni, ni nini rai yako sasa kwa vijana ambao wanaisikia fursa hii na wao wana vipaji mbalimbali, na waambie kama Simple Drama mnapokea ni waimbaji tu au ni categories gani ambazo mnazipokea?
Sisi kwanza, ndio maana nikaongea hapo mwanzoni, kutakuwa na kitu kikubwa sana hiyo tarehe 1 mwezi wa 5 Mei Mosi, na tutakuwa na msanii mkubwa mkubwa ambaye sasa atakuja kujaji hivyo vipaji na mimi mwenyewe nikiwepo, ili sasa tuangalie yoyote anayejihisi yoyote ana kipaji chochote kile, yani awe mkubwa awe mdogo, ili tu kama ana kipaji anajihisi asikose kufika tarehe 1 mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani 2026 hapa Ihanda, location ni hapa hapa mjini tu. Na hivyo tutawasiliana kwa mambo mengine mengine kwa mitandao ambayo nishakutaja hapo, Simple Drama au Michael Sichinga katika mitandao ya Facebook. Itakuwa hivyo nadhani.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Angel TV, nadhani tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku ya leo. Ulikuwa na mimi Sylvia Philemon, nilikuwa na M Simple. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, comment na kushare channel at Angel TV Online. Pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Xcrop na Thread at Angel TV Online. Remember that Angel TV, we are one, we Africa, we made it. You are the best and the best. Thank you for watching our channel. Kwa ajili ya kumpata M Simple na kikundi chao kizima cha Simple Drama, basi nitakuwekea linki zao hapo kwenye description. Kumbuka tu usisahau kupita hapo kwenye description ukaingia ukaenda kuwatembelea huko mtaani YouTube. Thank you for watching.